Ya boxing kule katika kitengo cha polisi, yeye anajulikana kama boksa mkubwa katika utendakazi wake. Karibu sana Shafi Bakari. Pia vile vile tuko na kijana hapa Mtamausha, juzi Simbali amekuwa kwenye mitandao akipaza sauti zake katika Yanga katika jiji la nchi hii Nairobi, maarufu Mbali Mbali, maarufu Mbali Mbali, ha? Mbali Mbali, nice to meet you. Ndo huyu basi. Ukisikia Mbali Mbali nice to meet you, ni maana hapo si mchezo, hapo ni ngumi tupu. Wakenya wote wanamtambua huyu ni nani kwa upande wa ngumi. Jamal Mbali Mbali, jina lake anaitwa Jamal Mbali Mbali. Shukran, karibu sana Jamal. Tumefurahi kujiunga na sisi kuwapa motisha na kuwa motivate vijana ili wajue kwamba twaweza na yaweze, twaweza na yaweze wezekana. Coach Omi, Mwenyezi Mungu akujaze kheri. Hii yote ni juhudi yako, na najua pale Babu Ali ndani watokota kwa furaha. Yuwatokota kwa nini? Kwa furaha. Mwenyezi Mungu amjaze kheri Coach Omi. Sitaki kuendelea sana kuyatoa utamu, isipokuwa nataka mimi nimetia sukari kijiko kimoja, nataka babu atie sukari vijiko 21 au vijiko 100 uli utamu uzidi. Bwana Chairman, karibu sana, falyatafadhal mashkuran majura. Tuwakaribishe rasmi vijana wetu katika uwanja wetu huu wa leo wa Mandhry Motivational Class.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha katika vikao vyetu hivi akavitilia taufiki, ni jambo kubwa sana. Maratibu, hongera kwa ufuatiliaji wenu kuwa na sisi kila mara na vijana vile vile kujitolea katika kutaka ku create awareness to the society. Mimi niko na Omi hivi sasa. Omi, you are doing a great job kwa society yetu. Kama watu hawatambui, lakini motivational class na kutambua what you are doing, kwa sababu wewe una kazi ile ambayo hata ustadhi hajaifanya, wewe waifanya mwanzo. Watoto hawa ambao kama hawatizami ule mwili wao mwanzo, wakija wakiathirika na drugs inde, umpeleke kwa ustadhi yoyote, hawana kazi hawa watoto. Huu ndio ukweli ambao ulioko. Kwa hivyo Omi, Mungu akujaze kheri katika kazi hii, kazi ambayo umetukua jukumu kubwa sana kuwahami watoto wetu. Maboksa leo tumewaleta hapa, mujue you have to know muko na roli gani katika society. Musije mukatukulia kwa kuwa ni mchezo utawapa watoto tu mchezo. Roli ambayo nyinyi muko nayo ni kuwa hawa watoto nyinyi mkiamua hamuko, mujue hawa watoto watakwenda sehemu nyingine ambapo itakuwa ni sehemu ya huzuni sana. Itakuwa mambo ya dragi, mambo ya mongoka. Leo hawa watoto you are keeping them fit. Ile peke yake watoto wanakuwa very cautious katika kutaka kujiepusha na mambo ya mongoka na madragi. Hilo ni step kubwa sana hawa ambao tumewaleta hapa. Hatukuwaleta ati kuja kuonesha sherehe peke yake. Kwa hivyo vijana, tuweni tayari tuwapigie slogan yetu, lakini kabla hatujapiga slogan tutakuwa na tournament wiki ijayo hapa Ngomeni. Nataka niwajulishe hawa wanne, kuna wanne tushawatagua hapa. Hao ndio watakuwa ma-opponent watapigana nao. Wa kwanza mimi nitakuwa nitapigana na Kombo hapa. Wa pili Shuruti, twamtagua nani? Shuruti apigane na nani? Nani? Mbalimbali Shuruti utakuwa na wewe. Sheikh Salim atapigana na nani? Atapigana na Safi.
Shafi, Sheikh, jipange nani wiki ijayo Ngomeni. Sheikh Omari ule atapigana nani hapa? Atapigana na Muhammad. Kwa hivyo tuwatangazia kabisa hawa, tuwape slogan sasa, waone msimamo wetu, what kind of audience sisi tuko hapa. Tuko tayari vijana. Here we are. Mashallah, mashallah, tabarakallah. Haya, angalieni msimamo wa watoto wetu wako kiwango gani, wameamua kuwa na matendo gani katika dunia yao. Kwa hivyo hebu tuangalie huu msimamo wao. Here we are, ready to serve Allah. Here we are, ready to serve our beloved Prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! Mashallah, mashallah, mambo tayari, mambo tayari. Bismillah. Omi, boli ni wakoti hiyo
Alonalo litapiga sio?
kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Naam, kwa majina naitwa Kombo Mwinyifaki. I hope kila mmoja yanijua hapa. Wengine wananijua katika kama Kombo System. Naam, mimi nina swali moja mwanzo kwenu. Nani ashawahi kujifeel ku give up?
Nani?
Ashawahi kufeel ku give up? Nani ashawahi kufeel ku give up? Yaani hawezi tena kuendelea na kitu, ku give up.
Swali yake auliza, katika maisha yako wewe, yawe sehemu yoyote, nani ameshawahi ku give up katika maisha yake akasema mimi basi sitaki fanya lolote?
Ushajaribu kitu mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, hujawahi fanikiwa, ukasema hichi tosha mimi.
Simama. Ndo hapo kupe mic.
Tueleze.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Talib Ali. Mimi bado nasoma. Mimi kitu ambayo ilifanya mpaka nika give up, nilianzisha biashara yangu as a student. Kuanzisha biashara mara kwanza ikafeli, mara ya pili ikafeli, mara tatu ikafeli, mpaka mara nne nika give up. Mwisho nikasema basi.
Okay. Naam, mwenzetu huyu alianzisha biashara akafeli, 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 akaona basi achana niachane nao mi biashara. Hata kwenye maisha, hata maisha yako hivyo hivyo. Maisha mpaka uyapambanie, uyapambanie. Hakuna mtu ambaye amezaliwa yuko strong hapa. Hakuna mtu ambaye amezaliwa ni champion hapa. Hakuna mtu amezaliwa Ni footballer, hakuna mtu amezaliwa ni boxer, si ndio? Mulianza kwa kujaribu boli, ukajaribu boxing, sio? So kustahimili kwa kitu na kumwomba Allah kwa kila mitihani unaopata. Wakwambia kwa kila kamba ngumu, kamba ambayo inauvutika waga yaumiza, sio? Lakini ikishakatwa inapata afueni, sio? So ni hivyo hivyo mitihani ya Allah anatupelekea hivyo sisi. Naam, nataka nizungumzie historia yangu kidogo tu. Mi ni katika boxing journey yangu, nataka nizigusie katika historia yangu ya boxing vile nimepitia. Alhamdulillah, saa hii nyinyi watoto nyinyi mnapata every equipment anytime any place. Wengine wako nazo manyumbani wanazichezea. Wallahi, wakati wetu ilikuwa ni ngumu sana kupata equipment, ni ngumu sana kupata watu ambao wanajitolea kutrainisha watoto without anything. Ni ngumu sana upate coach ambaye anakutolea moyo wako akutake wewe usonge mbele. Wazazi wetu walikuwa wanatukataza sisi tusifanye boxing, wakijua boxing ni mchezo ambao si mzuri, waambiwa utakuwa chizi, waambiwa utapata paralyze, utashake. Lakini leo hii wao ndo wanatuhimiza tuamke tufanye mazoezi, kwa sababu ndo manufaa ambayo wameyapata na wao kupata utulivu kutokamana kwetu sisi. Unaamka asubuhi, imagine hujisikii kwenda mazoezi, mwili wa umma uko na injury. Saa 10, alhamdulillah, saa hii street light kila mahali. Kama nikigusia kidogo kutoka 2013 na hapo 2014, 2015, 2016 ilikuwa street light hazijaanza zaidi katika mitaa. Ilikuwa ni ile moja tu yaweza kwa sehemu ikawa yamilika pande zote nne, sio? Sisi tuamka asubuhi roadwork, twaenda twakanyaga mashimo, twaumia. Yote kutaka kung'ang'ania kitu tunachokipenda, boxing. Katika games twacheza, twapigwa. Mimi nishapigwa sana, nishapigwa sana, nishashindwa sana, lakini sikuwahi kuonyesha kwamba mimi nimeshindwa, basi hii boxing si sehemu yangu hii. Narudi nikishapigwa narudi chini, nasema do, wacha niachane nayo hii, mimi siwezi mpiga huyu. Lakini najikuta asubuhi naamka naenda roadwork, najaribu kuangalia ni makosa gani ambayo nimeweza yafanya nikapigwa. So boxing we keep on repeating kila siku, kila siku. Na pia boxing si boxing tu kupigana. Boxing iko na nidhamu kubwa sana, inatufunza sisi mtu kuwa na heshima, kuheshimika, kutambulika. Na unaambiwa without a discipline, hata uwe nani, hata uwe na kipaji gani, hakuna mtu atakayekuweka moyoni ama hakuna mtu atakayekuweka kipaumbele. Kwa sababu ya nini? Anahofia huyu nikishamweka kipaumbele atakosesha heshima pale mahali, itakuwa mimi pia nitaikosa ile heshima ambayo natakaniwa niipate. Kwa sababu ya nini? Discipline yake mbaya, sio? Mimi nawaeleza nyinyi vijana ambao wamenipita umri na ambao Nimewapita umri. Discipline ndio kila kitu. Discipline kitu cha kwanza inaanza kwa tabia yako wewe. Usiangalie tabia ya nani, usiangalie ni mazingira gani umetoka. Wallahi kuna familia ambazo ukiulizwa ama ukiambiwa, ukitajua kuhusu familia fulani unasema ah, familia haina nidhamu ile. Usiangalie background yako, tengeneza yako sahihi. Familia yako inasemwa vibaya kuhusu tabia yako ama tabia ya family, but wewe kuwa mfano bora kuitengenezea heshima familia yako, tabia zako, mienendo yako, sio? I hope katika wale wote ambao tumejuana hakuna mtu ambaye nishai kumkosea heshima, sio? Na kama kuna mtu ambaye nimemkosea heshima anisamehe sana, namuomba msamaha. So discipline ndio itakupelekea wewe ufikie malengo yako. Katika boxing kuna discipline nyingi. Kitu cha kwanza unajilazimisha kufanya kitu ambacho hutaki kufanya, kwa sababu usipofanya huta achieve vile vitu unahitaji kupata. Umesikia mimi ni African Zone 3 silver medalist. Si mchezo. Wafikiri umepigana na vigogo wangapi mpaka ufike hapo the final upate runners up ya silver medalist? Na ni wazuri, ni wakali. Naam, ni wazuri na ni wakali. So it means discipline yangu inanipelekea mimi nifike pale sehemu. Unaamka asubuhi unaenda road work, una injury. Nishacheza game kadhaa mimi nikiwa shoulder yangu haifanyi kazi, na najua shoulder haswa haifanyi, lakini nacheza game. It means una risk sehemu ambayo hufai kurisk. Huwezi jua utapata, especially katika boxing kuna big competition. Boxing si kama vile mnavyoiona nje huku. Mshaniona mimi kwenye ring nasherehekewa, nimewin. It's not like that. Lazima ufollow the routes, mazoezi, urepeat, sio ndio uje uinuliwe mkono. Waweza feli mara ya kwanza, mara ya pili, and then ukapass, sio? So kuna masiku mimi mwenyewe pia nishai kukaa hivi nikajifikiria hii boxing wacha niachane nayo, cause I waste a lot of time kupelekea nguvu yangu katika kufanya boxing, lakini najikuta naamka tu naifuata boxing pale iko. Nishakaa na watu mimi wakanambia kwamba ushapigana sana wewe, hakuna kitu umepata, hujatajirika, hamtoka kwa boxing, fanya kazi. Nishagombezwa sana mimi hata na mzazi wangu, especially babangu. Boxing inakuwaste, inakuwaste. Na kusema la kweli, ukiwa na nia, hakuna kitu kinaweza kukatiza, sio? I hope mwanisikia vizuri kila mmoja. Hiyo lawama ya kuwa bana boxing haina issue yoyote, mimi niliweka kando na nikarudi tena na nikatrain na nika succeed. Leo hii ingekuwa hamunijui mimi kama ingekuwa nimeacha boxing, sio? Nimeng'ang'ana kuingia katika team, especially katika hizi amateur boxing. Kuna aina mbili, kuna amateur boxing na pro boxing. Pro boxing ni katika ngumi za kulipwa, unapocheza that is a business, unapochezwa ni business. Lakini amateur unacheza for pleasure, haulipwi, Wewe unang'ang'ania uingie katika the top rank uwakilishe country, sio? But nowadays ukiwakilisha country in international games, sasa hii kuna pesa kubwa sana watu wanalipwa. Katika mafanikio lazima mdogo mdogo. Wewe usije leo unakuja leo unataka kuwa leo kama mimi, haiwezi. Usije leo ukaniona mimi narusha jab, exactly jab, ukataka kurusha jab kama ile yangu. Ni process nimepitia. Kuna msemo Kocha Ommy huwa anapenda kuusema, anapenda kusema akiandika katika zile video za TikTok, anasema trust the process. Ku trust the process, kuna maumivu mengi sana ambao watu wamepitia hapo. Kitu kikubwa ambacho nataka kuambia kwangu mimi ambacho kinaweza kuwafaidisha na kinaweza kuwapelekea malengo yenu yakuwe, discipline. Discipline, hikma, hivyo ndo vitu peke yake. Usidharau mdogo, usidharau mkubwa. Na alhamdulillah, toka mimi katika nianze boxing mpaka saa hii sijawahi pata the best friend, the best dad, or we call step dad, the best advisor ama the best mentor kama Coach Ommy.
Takbir.
Wallahi maisha yangu yamebadilika pakubwa sana baada ya kukutana na Coach Ommy. Siwezi wadanganya. Namchukulia Coach Ommy kama kuna time namchukulia kama babangu ikifika time ya uzazi na kuchambua mambo ya kindani zaidi. Kuna time namchukulia kama rafiki yangu ikifika time ya kuweza kubadilishana mawazo. Kuna time namchukulia kama mwongozo wangu wakati nimeshindwa na kitu nataka suluhu. Wallahi Allah amuhifadhi. Allah amuhifadhi. Na katika watoto wote ambao wamepitia kwa mkono wa Coach Ommy, I hope wananielewa vizuri sana what I mean. Allah amjaze heri, ampe umri mrefu. Wallahi sina mengi ya kusema, muda ni mchache. Wallahi ningesema natoa story yangu nzima hapa tusingemaliza leo. Wenzangu wanataka kuongea, lakini zingatieni sana discipline na angalia nani anakomenta. Angalia nani anakomenta. Cycle yetu ya maisha inabadilika kila baada ya miaka 5. Uliokuwa naye baada ya miaka 5 sasa hivi siweza pata si rafiki yako. Aliyokusaidia wewe baada ya miaka 5 waweza pata sasa mkionane ni asalamu alaikum wa alaikum salam, either yeye kapanda ama kashuka ama mko katika level. So kila tunapokuwa tuombeane heri, tusilaumiane. Leo mimi niko na wewe, kesho maisha yako yanakupelekea wewe unatengana na watu mliowapenda. Hiyo ni namna ya life vile inaenda. So alhamdulillah, nashukuru sana leo kwa kuja kupata hii nafasi ya kuja kuongea nanyi vijana. Inshallah tutaongea zaidi wakati tunapopatana katika mazoezi na sehemu zingine. Falyatafadhal. Alhamdulillah.
Shukran sana. Huyo ni boxer kijana wetu mwenye Faki, amejieleza vizuri sana na amehimiza sana discipline, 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 husnul khuluq, tabia njema na kuwa na mtu mwongozo mzuri kama mfano wa Coach Ommy. Shukran. Tumsikize ndugu yetu ambaye yeye ni vice Wa president, vice president wa boxing Kenya nzima, Muhammad Onyango. Falyatafadhal mashkuran majura.
Nitasimama. Nitapenda kusimama.
Asema yeye atasimama. Haya. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa mimi kwa majina naitwa Mohamed Onyango. Mimi ndio second vice president wa Boxing Federation of Kenya. Lakini watu wengi sana wananiita Coach Chris. Hiyo ndio jina maarufu. Na kitu ya kwanza, mimi nashukuru sana kwa kupata fursa kama hii kukuja kuongea hapa, at least kubadilishana mawazo kidogo. Nafikiri classes kama hizi ndio zinatusaidia sana, zitasaidia sana jamii, kwa sababu ukiangalia society yetu kuna mambo mengi sana lazima tusemeshane, ndio at least tunaweza tukabadilisha hii society. Sasa nikienda haraka haraka, ningependa kuanza na faida za sports. Niseme zile tunasema scientific benefits za sports. Sports inasaidia kwanza kwa mambo ya health, kiafya. Siku hizi kwa kusema kweli kuna chakula nyingi sana ambazo tunakula makemikali, na bila kuzitoa kwa njia ya sports inakuwa ni mtihani sana, unapata maradhi imekuwa mengi sana. Of late kumekuwa na magonjwa mengi sana, ma high blood pressure, kumekuwa na madiabetes, kumekuwa na ugonjwa tu mengi sana. Lakini tukiwa ni wenye kujihusisha na mambo ya sports kidogo inasaidia kwa mambo mbili tatu, na pia zaidi tutegemee Mwenyezi Mungu pia. Lakini sports inasaidia sana kwa kupunguza maradhi kama hizo, kwa sababu hata ukienda hospitalini utaambiwa ufanye mazoezi. Kitu ya pili ni discipline. Sports inatupatia discipline mzuri sana. Ukibind sports, kwanza kuna kitu inaitwa time management. Time management, utajipatia time, utajua time fulani inafaa niende mahali fulani. In fact, utabalance shule, kama ni kama vijana hawa, utabalance shule, utabalance time ya kwenda mazoezi, utabalance na time ya kwenda kwa mambo ya ibada. Kwa hivyo time management sports inasaidia sana na time management. Na sports bila discipline, kwa kusema kweli, hauwezi toboa. Tuko na kitu inaitwa, tuko na watu wanaitwa the Kenya Anti-Doping Society of Kenya, wanaitwa ADAK. Na kuna kwa ya dunia nzima wanaitwa WADA, World Anti-Doping Association. Anti-doping leo hii wale kuna substance ambazo inasemekana ni prohibited substances, yani vitu ambazo ni haramu, zina enhance performance. Hizo haifai wewe kama mtu wa sports kuzitumia. Namba moja ni hata mogoka. Mogoka ukitumia, ukienda katika sports, ukienda katika ma international sports, watu wa WADA ama watu wa ADAK wakija wakikupima, kwa sababu hao watakuja kuchukua samples zako bila kukunotify, watakuvamia tu na wanakuambia tunataka samples. Wakipata uko na chembe chembe za hizo substance ambazo ni prohibited, utakuwa banned. Utaface ban maybe hata 10 years, 5 years, unaona, miaka kadhaa. Considering kwa mfano wewe ni mtu sports ndio unategemea, itakuwa ni hasara ama si hasara? Si ni hasara, kwa sababu utakuwa umekuwa banned. Sasa basi, sports inakusaidia pia na tabia, unakuwa na tabia nzuri. Manake ukishajiepusha na madrugs, kwa sababu unajua hii kitu nikitumia itaniharibia performance yangu, si ndio? Ukiwa katika sports hauwezi kuwa ni mtu violent ati unapigana na watu nje. Ukiwa wewe ni mtu unajielewa, hauwezi. Ukiona watu wanapigana pigana nje huko, hao ni watu ambao bado hawako katika sports.
Umeelewa? So mtu ambaye ni wa sports lazima ukue na discipline. Lazima tukue na society ambayo inapeana sura mzuri, ndio watu wengine pia wataadmire, watasema kweli huyu jamaa ni mtu wa sports na mimi naona tabia yake ni mzuri. Hawa vijana wawili hawa, huyu Shafi, huyu Bakari. Shafi nimekuwa naye Senegal tukienda Olympic qualifiers. Shafi nimekuwa naye Europe, tulikuwa naye Serbia, Belgrade kwa World Championship. Hawa vijana mimi nawajua sana, discipline yao ni mzuri sana. Kombo huyu. Kombo 2015 tulikuwa naye Dar es Salaam kwa East African Club Championship. In fact hiyo time alichukua gold medal akiwa anacheza light fly. Mimi nilikuwa naye Dar es Salaam. So na ilikuwa ni Ramadhan. In fact ilikuwa ni Ramadhan, despite ya hiyo kufunga yote, Kombo alikuwa anafunga na anaenda anacheza game na akachukua gold medal. Umeona? Sasa discipline ndio inatengeneza tabia yetu nzuri. Ukiwa utatumia vitu mbaya, matokeo utapata mbaya. Wazungu wanasema you are what you eat. Ile kitu unakula ndio wewe. Umeelewa? So ukitumia drugs kuisha wewe mambo yako kuisha. Mimi naweza nikawapatia story yangu kidogo. In fact hiyo naibind na mambo ya discipline mpaka kuelekea kwangu mimi kuingia katika Uislamu. Mimi nimelelewa katika kambi ya jeshi. Babangu alikuwa ni military. Mimi nimezaliwa Kahawa Garrison na nimelelewa huko, nimesomea huko class 1, 2, 3. Babangu akapigwa transfer tukaenda Nakuru, Kenya Military Academy. In fact nyakati hizo ilikuwa inaitwa Armed Forces Training College. So nilikuwa na neighbor, tulikuwa na neighbor ambao wallahi yule mama sitawahi kumsahau. Alikuwa anaitwa Mamake Abdinasir. Ule mama despite ya kwamba sisi tulikuwa si Waislamu, ule mama alikuwa na roho mzuri sana. Sisi tulikuwa na mimi nilikuwa sisi tulikuwa na mama wa kambo ambaye ndio tulikuwa tunaishi naye, na kidogo alikuwa hatupeleki vizuri sana. Nafikiri mnaelewa katika family setup zetu hizi. Tulikuwa tukai naye vizuri. Sisi tulikuwa tunaamka asubuhi saa 10. Na tulikuwa tunaishi kwa manyumba, hizo nyumba za jeshi, hizo nyumba za hiyo rank. Babangu alikuwa by then, babangu alikuwa sergeant. Hizo nyumba tulikuwa tunaziita maline. Ni nyumba hivi lakini ni manyumba zimepanga hivi. Alafu choo iko mwisho na mahali kunaoshewa vyombo ni mwisho huko. So hata kama ni kuwasha jiko, mnachukua mnaenda mnawasha jiko huko mwisho. Nyakati hizo tulikuwa tunatumia jiko. Mnaenda kuwasha jiko huko mwisho. Sasa ule mama akija akiona sisi ni watoto, mi nilikuwa class 4, nilikuwa class 3, class 3, class 4. Sasa tumepeana duties na mabrothers zangu. We leo ndo utaamka, utapika chai, kesho ni mwingine hivyo hivyo. Sasa mimi despite ya kwamba nilikuwa mdogo, nilikuwa nafikiri nilikuwa size ya kama huyu labda. Mimi naamka ndio napikia watu chai. Sasa ule mama anakuja pole pole, nafikiri akishatawadha akitoka kuswali ananiambia wachana na hiyo jiko. Anakuja na flask ananipatia chai, ananiambia endeni mkunywe mwende shule. So ule mama kwa kusema kweli alikuwa ni mkarimu sana. So tulikaa hapo, nikatoka nikaenda high school, tukarudi Nairobi, nikaenda high school. Kuna kijana, mimi nilikuwa nasoma Eastleigh High School. Eastleigh High School ilikuwa ni shule inajulikana mpaka sasa hii. Ile shule inatoaga ma criminal na ma intellectual. Yaani wewe ukitaka kuwa criminal ile Eastleigh utakuwa criminal. Na ukitaka pale kumetoa ma lawyers, watu prominent na imetoa top criminals Nairobi. So itategemea na ile group utatembea nayo. Sasa mi kuna kijana anaitwa Salimu. Kijana Salimu story yake ilikuwa very inspiring. In fact ni marehemu alikufa, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Salimu alikuja, nafikiri aliangalia kwa sababu mimi nilikuwa bright kidogo shule. So mi nilikuwa close sana na Salimu. Salimu akawa ananiambia, sikiza hawa jamaa wewe wachana nao, wewe acha kutembea nao. Wewe bana, wewe tukae. Saa zingine mara mingi nilikuwa namfundisha mara mingi, tunakaa tunafanya ma group discussion kitu kama hiyo. Mimi aya yangu ya kwanza mi kufunguliwa Qur'an hivi kusoma Nafikiri ni Suratul Saf, wa idh qala Isa bin Maryam ya bani Israila inni rasulullah ilaikum. Hiyo sura Salimu alikuja akanifungulia hiyo sura, akaniambia, mazee, hebu kaa chini, hebu reason kuhusu hii aya. Wewe ni okay, you are a Christian, but kwa kusema kweli wewe ni rafiki yangu na mimi singependa sana nikuone kama wewe unapotea na mimi niko katika njia mzuri. Hebu kaa chini, we kaa chini ujadili aya. Na akanifungulia mpaka akanielezea mpaka kwa Bible. So unajua mimi sikumtrust, nikaona hiyo Bible amenifungulia labda ni yake. Ikabidi niende nikafanye research. Na kweli nikapata kuna similarity ya hii Quran na hii. So hapo ndo nikaanza kureason. Akawa kila siku ananinunulia vitabu zile za dini ananipatia. Unaona? Salimu alikuwa na tabia nzuri sana. Alikuwa ni jamaa mmoja, yani wallahi huyo jamaa alikuwa kitu ya kwanza hapendi mambo ya kusengenya mtu, hapendi hizo vitu, sijui kitu yako imepotea, sijui ni na nini, akiokota anakupatia. Tabia yake ilikuwa nzuri sana. So hizo ndio baadhi ya vitu zilikuwa zinani inspire, naona huyu jamaa lazima ikue ako kwa njia mzuri. So tulienda hivyo, tulienda, tulienda, tulienda mpaka ikafika siku moja, okay, tukamaliza shule. Tulimaliza shule, mimi nilipass vizuri tu. Nikatoka nikaenda Nakuru. Nilipoenda Nakuru nikakaa na my aunt. Siku moja nilifanya kurudi. Na in fact okay, nilifanya kurudi, ilichukua muda mrefu sana tujaonana na Salimu. So nilipoingia Nairobi town hivi nashuka hivi nilikutana naye. Salimu akaniambia, vipi, uko aje? Nikamwambia niko poa. By then babangu alikuwa ashakufa na ile college nilikuwa in fact nilikuja hapa Central Bank ya Mombasa hapa kulikuwa na college nilikuja nikafanya interview nikapita, lakini hiyo college singeweza kumanage kulipa nini, hakuna mtu angenilipia, so nikarudi Nairobi. Sasa Salimu nikakutana naye, akaniuliza, mazee vipi unaendeleaje? Nikamwambia mimi naendelea vizuri. Uko wapi? Nikamwambia mimi huwa mara mingi niko Nakuru. Na unafanya nini? Nikamuelezea. Akaniambia wewe ukwenda campus kwa nini? Nikamwambia mazee mambo ya pesa. Nikaona amesikitika sana. Amesikitika sana. Salimu alisikitika sana. Akaniambia mazee sasa hii masomo yako yote yani itaenda hivyo. Nikamwambia hii ni mambo ya kawaida, haina shida. Ndio hivyo. Mimi nakumbuka Salimu kwao kidogo ni watu walikuwa wanajiweza pia. Salimu walikuwa wanajiweza. Salimu akatoa, Salimu by then hiyo ilikuwa ni 90, ilikuwa ni 90, 95. 95. Salimu akatoa shilingi 10,000 akanipatia. Akaniambia hii pesa mimi nimekupa. Ukija ukipata utaniregeshea. Akaniambia hivyo. Nikamuuliza ni ya nini? Akaniambia hapana, wewe chukua tu. Wewe ukipata mimi nitakuregeshea. I mean ukipata utaniregeshea. Nikamwambia hii pesa ni hii pesa yote nitakurudishia aje? Unajua by then shilingi 10,000 ilikuwa ni nyingi. So mimi nikatoka nikaenda, ikakaa ikamaliza kama miezi miwili nikarudi. Hiyo siku mimi nikirudi hivi nikishuka Nairobi, niko ile street ya Jamia Mosque. Kuna jamaa ananikimbilia, ananiita. Kuniita akaniambia, bana, kuna binti moja anakuita yuko pale. Amevaa ninja, amevaa buibui. Nikashindwa nani. So mimi nikaenda nikasonga karibu naye, akasimama kama pale. Akaniambia, akanisalimia, nikamwambia, nikamjibu. Akaniambia bana, mimi ni ndugu yake Salimu. Nikamwambia mimi ni dada yake Salimu. Kweli eh. Wallahi hata nilikuwa nashindwa watu tutakupata wapi. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia bana, Salimu bana alikufa. In fact tulimzika juzi. Tulimzika pale Kariokor Cemetery. Lakini kuna note Salimu kabla hajakufa alikuwa ameandika. Akasema ile siku tutakupata tukupatie ile note. Hiyo kitu ikanishtua sana. Akasema note gani tena? Note gani aliandika? Akaniambia sasa wewe fanya hivi Wewe ukipata time wewe kuja nyumbani utapewa hiyo note, utasoma, utajua ni nini alikuwa amesema. Hiyo kitu ikani haunt sana. Nikasema hapana. Lazima niende nijue. Hata shughuli zangu hata sikuweza kuenda. Kabidi niende. Kwenda nikapata hiyo note, Salimu akaandika, bana sikiza, mimi kwa kusema kweli, unajua alikuwa Salimu aligongwa na gari, alikuwa na motorbike, aligongwa na gari, nafikiri afya yake ikakuwa mbaya, so ni kama alisense atakufa, akaandika hiyo note. So akasema bwana, mimi Ile pesa nilikupatia mimi, hata nikiondoka nikienda mbele ya haki, bwana, nimekusamehe. Lakini nasikitika sana kwa sababu wewe yani sijaishi kuona ukiwa Muislamu. Hiyo ndio kitu alisema. Nilisoma hiyo note, nikafikiria, nikafikiria, nikaondoka. Hiyo kitu ikanisumbua sana. Ikanisumbua sana. So niliporudi Nakuru, hiyo siku nilirudi, nililala, asubuhi yake niliamka, kuna ustadhi mmoja alikuwa anaitwa Ustadhi Eid. In fact saizi yuko hapa Bamburi, ni ustadhi wangu sana huyo. In fact yeye ndiye alinisilimisha. Nyakati hizo kuna shirika ya Kiislamu ilikuwa inaitwa, sijui ilikuwa inaitwa Al-Muntada, nafikiri Al-Muntada, walikuwa na msikiti huko Nakuru, Shabab. So mimi siku hiyo nikatoka, nikaenda mpaka msikitini. Nikafika nikampata ule ustadhi. Ustadhi pia akaniangalia, kwanza alijua mimi si Muislamu. Nikamsalimia, nikamwambia bwana, mimi nataka kusilimu. Ustadhi akaniangalia. Na unajua kesho yake mimi nilisilimu kama leo, kesho ni Ramadhani. Ustadhi akaniuliza, unataka kusilimu wewe kweli? Kwa kweli kabisa. Nikamwambia nataka kusilimu. Ni nini imetokea wewe kutaka kusilimu? Nikamwambia tu, mimi mwenyewe nimekaa chini nika analyze, nikaona afadhali niingie katika Uislamu. Akaniambia basi hiyo ni jambo njema sana. Akanipeleka akanionyesha vile nitatawadha, nikapiga shahada. Unaona? Nilipopiga shahada nikaondoka. Kesho yake, okay, kesho yake ikawa ni Ramadhan. Sasa mimi nikakutana, ndio unaona saa nyingine pia sisi Waislamu saa nyingine inafaa tukue na ilmu. Nilikutana na Muislamu mmoja akanidanganya, akaniambia, sijui kama alikuwa ni Muislamu wa vipi, hata sielewi, kwa sababu yeye alinidanganya ati Ramadhan huruhusiwi hata kumeza mate. Sasa hiyo siku nikakaa mpaka saa 7, mpaka sauti imepotea, yani kama vile chura vile. Nikarudi msikitini, nikamuuliza ustadhi, na nyinyi mnatoboa aje? Hii kitu naweza toboa kweli? Ustadhi akaniuliza kwa nini? Nikamwambia bwana, mimi sasa hii naona nimelemewa, siwezi. Yaani hata mate mtu hawezi meza. Ustadhi akaniambia, nani amekwambia hivyo? Nikamwambia mimi bwana niliambiwa ati hata mate mtu haruhusi. Akaniambia hapana. Hapana, sio hivyo. So ndio akanifundisha kidogo vile nitafunga. Hiyo 1995 ndio ustadhi akanifanyia mpango, nikaenda kusoma madrasa pale Majlis El Marif pale Kikambala, nikamaliza miaka 2 hapo ndio nikaregea. So nashukuru sana. Mimi kitu ilifanya hiyo, sasa tunakuja kwa discipline. Kitu ilifanya nikaingia katika Uislamu ni discipline ambayo ule kijana niliona alikuwa nayo. Hiyo tabia. Wallahi tabia yake ilikuwa top notch. So jamaa, mimi naombeni sana. Mimi sitaki kuchukua muda mrefu sana, lakini naombeni vijana wadogo, kitu muhimu sana mzingatie ni discipline. Unajua discipline yako ndio ita inspire mtu mwingine ambaye yuko kando. Ndio atajua kweli Uislamu inaamrisha kitu kama hii. Na wallahi mimi nina uhakika ukiswali, ukiwa unaswali kwa njia sawa, discipline yako lazima itakuwa tu mzuri. Si ni kweli? Si ni kweli jamaa? Inna salata tanha anil fashai wal munkar. Swala, ikiwa una swali, swala itakukataza tu maovu. Kwa hivyo ukiona una swali na bado unafanya mambo mengine ambayo si sawa, hebu jichunguze au swali labda. Labda inaweza kuwa unakuja hapa kufanya cardio. Sawa? Nafikiri mimi yangu ni hayo tu peke yake. Nashukuru sana. Kitu kingine pia ningependa kuongezea zaidi kuhusu Coach Omi. Wallahi nawapia Mwenyezi Mungu. Mimi nimekuwa hapa Mombasa. Mimi ni Secretary General wa Boxing Federation of Kenya, I mean wa Mombasa County Boxing Association. Bado tena ni Second Vice President wa Boxing Federation of Kenya. Lakini unaona huyu ndo advisor wangu mkubwa. Coach Omi ni mtu hapendi mambo ya hivi hivi. Coach Omi ndio yule mtu unaweza kaa na yeye ukamsikia akikataza mtu kitu mpaka ukatamani utoke hapo. Kwa sababu ile aibu unashindwa, huyu jamaa yuko direct sana, hafichi. Yeye anasema kitu vile iko. Yeye hataki kusema ati kupindisha huku kupindisha huku. So mimi kwa kusema kweli, kama kuna watu mimi na trust, kama kuna watu mimi najua wako straightforward, Kama kuna watu mimi najua nikiwa nafanya nao jambo najua lazima tu itaenda sawa, wallahi mmoja ni Coach Omi. Mimi namshukuru sana, namshukuru sana na namshukuru sana kwa sababu amekuwa ni rafiki yangu sana, amekuwa a very close friend na ni mtu mimi namtrust sana kwa mambo yangu mengi. Mimi nafikiri sitamaliza muda mengi sana, niko na mambo mengi sana naweza ongea, lakini nikianza kuongea leo yote hatutamaliza, sawa? Kwa hivyo nashukuru sana, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu atupatie taufiki inshallah.
Mashallah. Takbir. Naona wakati umeenda vizuri na tumebakisha robo saa peke yake. Kwa hiyo inshallah Shafi na Jamal mbali mbali mtajipanga katika hiyo robo saa tuweze kumaliza kwa wakati inshallah. Moja kwa moja tunampatia Afande Shafi Bakari, karibu sana katika klasi yetu ya Mandhry Motivation. Karibu sana.
Asante. Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Shafi Bakari Hassan na mimi ni bondia boxer, nachezea national team na bado nachezea timu ya polisi inajiita Chafua Chafua, na bado vile vile najulikana kama jina la Muislamu mweusi, Black Muslim, ndo watu wengi wananijua kwa hivyo. Na safari ya hii mchezo haikuwa rahisi, ni mgumu sana, lakini nashukuru pia vile vile boxing imeweza nifunza kwa vitu vitatu: kuwa na subra, kwa sababu unaopitia walikuwa mambo magumu sana, na pia kuwa na uvumilivu na discipline ya hali ya juu. Kabla nianze kueleza historia yangu, kuna mwenzetu alikuwa amesema hapa, alijaribu kufanya biashara zaidi ya mara moja, mbili mpaka tatu, ila ikamshinda. Sasa kwanza nataka nikwambie neno, kitu ambacho ukae nacho, na sie peke yake, kwa sisi wote. Ukijihisi kutaka kuacha kitu kukifanya ni kugive up, kwanza kabisa kaa chini, jitafakari, kwa nini nimekianza? Itakupea jibu ya kuweza kufanya nini, kuendeleza katika hiyo safari. Na pia vile vile ningetaka kuambia bado yeye na sisi wote kwa jumla kwamba katika safari yoyote, either ni maisha ama mchezo, inakuwa na vitu sita kama msingi ambavyo mimi nilivitumia vitu kama hivyo ili viweze kuniendeleza katika safari ya mchezo wangu ambao nafanya. Kitu cha kwanza kabisa kinachofaa ukizingatie, huwa ni kawaida hiyo kwetu, tunamtanguliza Mungu na ile nia kabisa. So katika hicho kitu ambacho nakwambia kwenye misingi sita, lazima uwe na hicho kimoja, ni hard work. Sisi wengi wetu hatuna hiyo bidii, tunategemea sana kwenye bahati. Kwa hiyo hakuna bahati, lazima ujitume ndio uweze upate hiyo bahati, kwa sababu hata Mungu hawezi kuruzuku kama wewe utakuwa umelala, atampatia yule ambaye anayejituma. Sawa. La pili, katika hiyo misingi sita ambayo nimesema, inakuwa ni subra. Lazima uwe mvumilivu kwa kile kitu ambacho unachokifanya. Hapo kidogo ulikosa subra, ndio maana ukakuwa na ile nia ya kufanya nini, kutaka kuacha. So subra inakuwa ni muhimu sana katika hivyo vitu sita. Hicho ambacho ni cha pili. Na cha tatu, kando na hiyo subra na bidii, unafaa kuwe nacho ni sacrifice. Lazima ujitolee. Jitolee, unaujitolee ndio ili uweze kukamilisha ile kitu ambacho unakitaka wewe mwenyewe. So sacrifice ni muhimu sana, kwa sababu Usipojitolea kwa kile kitu ambacho wewe mwenyewe unakihitaji, basi hicho kitu kitajitolea kwako wewe. Ndio maana utakosa ile msingi, uta give up. Juu itakuwa kisha kuhimili hicho kitu kimekuzidi. Na cha nne inakuwa ni constancy. Hiyo na consistency unaifanya mara kwa mara. Usiwe ni mtu wa unajaribu na unajaribu na unajaribu mpaka mwisho wa siku itakuja inaingiana. Na kitu cha tano, baada ya hivyo vitu vyote ambavyo nimekutajia, unafaa kuwa na discipline. Kwa hivyo vitu vyote discipline. Discipline ama kuwa na kutokuwa na discipline sio kunitukana ndio hauna heshima. Discipline inatokea hata ile kuamka fajiri wewe mwenyewe kujiamsha tu bila kusema alarm, kwa sababu alarm haiwezi kukuamsha wewe, ni wewe mwenyewe ndio unafaa kujiamsha. Na laiti alarm ingekuwa inaamsha mtu, basi tusingepata shida, tungeenda kuweka simu makaburini, waliolala wote wangelikuwa wanaamka kwa sababu ya alarm. So ni lazima hiyo discipline inatokea na hizo vitu kama hivyo, kuweza kujiamsha wewe mwenyewe binafsi bila kutegemea ati alarm ilinipitikia ndio nikashindwa kuamka fajiri. Tunaelewana? Na cha mwisho ambacho ni cha ya kati ya hivyo vitu vingine, kando na hivyo ambavyo nimekuambia, unahitaji kuwa na kitu inaitwa self confidence, kujiamini wewe mwenyewe. Nimeamua kufanya hichi kitu, kwa hiyo wacha nikifanye. Nafikiri mpaka hapo tutakuwa tumeelewana. So nikieleza tu kwa ufupi, maisha yangu ya mchezo huu ambao boxing ilikuwa haikuwa rahisi, ilikuwa na uzito sana, kwa sababu kuna wakati ilikuwa nikienda mazoezi na kuwa sina viatu, na kimbia labda kutoka kama hapa mpaka feri miguu tupu bila viatu, lakini hiyo haikunizuia mimi kutokufanya kitu ambacho nakipenda, kwa sababu ilikuwa nimekipenda. Kina magumu mingi sana ya kwamba niliweza kuyapitia hapo, nikianza kuyaeleza inakuwa nitachukua muda mwingi sana. So katika hivyo misingi sita ndio iliweza kunilinda mimi na nikaweza kufika mpaka sasa mahali nimefikia. Sasa mi nilianza boxing nikitoka, nilikuwa Kisauni huko ndo mahali niliweza kuanzia na nikafanya mazoezi huko mpaka nikaweza kukubalika katika huu mchezo, nikaweza kupata ajira kupitia huu mchezo na nimeweza kuwakilisha nchi na nikarudi na medali mingi sana kutoka nje ya nchi. Kando na hiyo silver, nilipata dhahabu, nikaja nikapata bronze 2017, ilikuwa ndo kuweza kuqualify kwenda World Boxing Championship ambayo ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza, ilikuwa German, na zingine na zingine zilizoendelea. Kwa hiyo kitu mimi nitawahimiza zaidi kwa sisi sote ambao tuko hapa vijana, tuweze kukaza na tuweze kuwa na hiyo misingi sita, tutaweza kujiendeleza sana. Cha mwisho ambacho nitakachokuambia ni kumshukuru sana mzee wetu Coach Omi. Unajua ukiwa na mwalimu huyo ni mzazi wako wa pili. Kwa hiyo mimi huyu naweza muita ni mzazi wangu wa pili kwa sababu yeye ndio mshauri ambao naweza kuwa na magumu yangu naweza mfuata na akaweza kuyatatua. Kwa ile ugumu ambao nitakuwa na ubeba kwake yeye inakuwa ni rahisi, na hata vile vile ni mwalimu bado wangu, ninapotoka huko nikirudi kwake ananifunza, hapa imefanya makosa, huu mchezo umecheza hivi vibaya, kila kitu yani anakuwa yeye ndo mwenye, yani kama ni mzee wangu wa busara. Kando na mimi niko na mtoto wangu mdogo ambaye pia bado yeye anamshikilia, anapokuwa anaenda michezo bado anamfuata yeye. Kwa hiyo amenifunza mambo mingi na naamini bado atazidi kunifunza. Namwombea sana umri mrefu, Mwenyezi Mungu amjalie inshallah, ili aweze tufunza sisi na nyinyi na wengine atakaokuja inshallah. Kwa hayo machache tasema asante. Shukran.
Asante sana Shafi kwa message mzito ya dakika 5, lakini imebeba maana makubwa sana. Sasa tumefika kwenye kilele cha kumkaribisha kijana mbali mbali mbali, manake mbali mbali, nice to meet you. Tusikie na yeye ametuandalia lipi. Sasa je, mimi pia nikae mbali mbali kidogo? Wakicheka we lia.
Takbir. Allahu Akbar. Ngumi kuruka tu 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 tu. Mashallah. Jazakallah khair. Allah kuhifadhi. Karibu sana.
Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Na imani wengi hawanijui na kuna wengine wananijua. Na wengi wanaonijua wananijua kama Mbalimbali. Nice to meet you. Na nitaelezea maana nice to meet you na Mbalimbali. Yeah. Majina yangu kamili ya kuzaliwa James Odor Hamisi. Na ulezi wa kwetu mimi nalelewa kwa Ukristo, na paka sasa nimefikia paka nikaingilia nikatiania na nikazingatia na kuingia kwa Uislamu si rahisi. Nimetoka mbali sana. Na mambo masita tu wa kuambia wadogo zangu na kwa wakubwa zangu. Ya kwanza, wadogo zangu, ya kwanza, heshima ni muhimu katika maisha. Ni muhimu sana. Na pia kitu cha pili, shukuruni sana sasa hii nyinyi wadogo zangu, mmepata elimu, mwazingatia elimu, na imani wengine ni werevu, japokuwa wengine ndo hao, sawa tunaelewa. Na pia kwa historia yangu, acha nianze kwa historia yangu. Kwa elimu, mimi nasoma hapo Hadija, na naanzia hapo class 4, 2014 class 4. Manake nikianza kusoma naanzia bara mpaka nikaja Mombasa na nikaja Hadija hapo class 4 nikaingia mpaka 2018. 2018 ndo namaliza 8 2018. Na pia kwa utukutu wangu mimi nilikataa kusoma, nilikataa kuendelea, si kwamba nilikataa, pia niliangalia hali ya nyumbani pia, na pia utukutu wangu sikushika lolote. Nice to meet you. Nitaelezea, tulieni, nitaelezea maana nice to meet you na mbali mbali. Msiwe na haraka, msiwe na haraka, msiwe na haraka. Nilipomaliza 8 2018 mimi nilikataa kusoma na nilichanganya na mtaa. Naambia mama mimi siwezi endelea kulingana kuna dogo zangu wengine hapa, na nikiangalia dogo zangu ndo wanatia bidii kwa masomo, heshima, wanaheshimu wazazi. Nikiangalia upande wangu ndo hivyo, naingilia bangi nikiwa shule class 8. Yaani mimi naanzia bangi nikiwa class 8. Ule ukweli. Nilivyoona mambo yangu yanaenda hivi, naambia mzazi mimi siwezi la kusoma, kaingilia mtaa. Mtaa ndo hivyo, mtaa mtaa mtaa, nikaharibika. Maisha yangu yamekuwa magumu sana. Ningewaombeni nyinyi wadogo zangu, naona wengine wanakuwa hapa, wengine wanaendelea na masomo. Mimi ningeomba mzingatie masomo sana. Pia ibada, ibada ni muhimu sana. Ibada ni kama funguo wa maisha. Ibada ni muhimu sana. Manake mimi nilipotoka ni mbali, anaitwa mbali mbali na naenda mbali. 2019 ni utukutu, utukutu, kuiba na shikana marafiki wabaya. Maana marafiki ndio wanapoteza kitu cha kwanza. 2019 hapo Christmas yangu ya kwanza nikaila 2019, lakini hiyo 2020 subhanallah. Yaani Mungu tu, hiyo 2020 hiyo Disemba tu. Machafu yangu, mabaya yangu, kuiba kwangu, ndio pale mwisho wa siku nikapatana na mob justice, na pia nikapigwa pigwa pigwa. Kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya, haya tuseme kwa bahati nzuri tu, maskara walivyokuwa wanapita, yani kama Mwenyezi Mungu alikuwa, yani Mwenyezi Mungu aliwatuma tu, aliwatuma, yani kama aliwatuma Mwenyezi Mungu kupita, wakaona kuna umati, kuangalia angalia, kweli Nikapatikana mimi hapo nimepigwa. Hapa yenyewe nina alama hapa, hii yenyewe ni alama ya utukutu wangu. Mimi ninaingia jela nikiwa na miaka 17. Yeah. Napelekwa kotini, jaji ameniona mwili wangu mkubwa kafiri basi mimi ni mtu mzima sana. Nawaambia ukweli jamaa, nawaambia ukweli wa ndugu zangu Waislamu, nawaambia ukweli. Haichekeshi lakini inauma. Ya inauma sana. Maana mimi naingia jela nikiwa mdogo sana. 17 years. Napata na watu wazima. Naingia penyani. Sema ndo hivyo, nilikuwa nafundishwa maisha pia. Discipline, nijue kuishi na watu, nijue ukiona kitu cha mtu hapo unakiacha. Maana mimi maisha yangu naishi maisha. Nani wajua umauru? Umauru hiyo ni lugha ya Kiuni. Nani wajua umauru? Utuku, nani wajua hapo tu? Yaani ina maana ni utukutu. Utukutu. Sasa mimi nalelewa maisha ya utukutu. Yaani kulelewa nalelewa maisha mazuri lakini nakuwa na utukutu. Sasa hapa wengine naona hapa wengine hapa hakuna mtu mbaya hapa. Nyote wazuri, nyote yani hakuna mtu mbaya. Sasa mimi ningewaomba mzingatie sana, heshima ni muhimu sana. Na usitamani kitu cha mtu ndugu zangu, usitamani kitu cha mtu. Wewe kama hauna, wewe tulia nyumbani, fanya ibada yako, muombe Mwenyezi Mungu akuongoze, akujalie heri, akujalie maisha mazuri, asikujalie maisha yenye sisi tuliopitia. Jela ninapitia maisha magumu sana. Sana, napitia maisha magumu sana, lakini nilikaza tu. Kaza roho tu nini, amna amna nini hapa kule. Na pia Uislamu mimi Uislamu, kupenda Uislamu na kusilimu, nilisilimu jela na pia nilizingatia sana sana, nilizingatia sana ibada, kutia ibada, kutia ibada, nikaona njia zangu zafunguka. Naingia na kesi 5, robbery 2, stealing 2 na preparation, kujiandaa kwenda fanya uhalifu. Na pia nimekuja kuangalia hii situation ya kushikana marafiki si nzuri. Mweza iba mkiwa wengi, lakini utakayeshikwa ni mmoja. Alafu pia kibaya zaidi, hakuna atakayekuja jela kukuangalia, ni mzazi wako ndo atakukimbilia. Mguu mguu na wewe. Hakuna rafiki atakuja atakwambia wa mbali mbali sabuni mbali mbali, hii hapa pesa chukua, inunua mkate. Hakuna, ni mzazi wako ndo atakufaitia. Hakuna. Discipline ni muhimu. Discipline ni muhimu. Msione ati naitwa mbalimbali, nimetoka mbali. Na jina la mbalimbali la jana vipi? Kwa tuanzie kwa marafiki. Marafiki walinitenga, na pia sikuona, pia nilivyoenda jela sikuona umuhimu wao. Maana nilijiona kama peke yangu mimi, ni muombe Mwenyezi Mungu, ni muombe Mwenyezi Mungu. Yaani mimi na Mwenyezi Mungu. Marafiki, acha tuanzie hapo. Marafiki, kuna marafiki wazuri na wabaya. Sasa unaangalia rafiki mwenye unashikana naye. Unaweza shikana rafiki huyu, huyu ni mzuri, huyu mwingine ajifanya mzuri, lakini mwanza swali nyote hapa mkitoka enda kuvutisha bangi, sema twende hivi mkachonge mgoka. Na najua wengine wako hapa wanaangalia wakicheka, lakini jamaa tuache hizo. Mandugu zangu Waislamu, tuacheni hizo. Tusijidanganye tuko ndani ya Uislamu alafu mwisho wa siku unatoka unaenda vuta bangi huko, unaenda msumbua mamako, unasumbua pia watu mtaani, si vizuri. Maana Uislamu ni ukuwe na hekima, uwe na respect, na pia uzingatie kila kitu unachoambiwa na wazazi na wakubwa. Na pia mimi sitaongea sana kulingana na nini, nimekuja kuwapatia tu advice wadogo zangu. Sana sana wadogo zangu hao wenye wanakuwa, wadogo zangu, nyinyi wadogo zangu wenye mwakuwa. Maisha ni magumu, si rahisi. Maisha ni magumu sana. Na tumetoka mbali. Na maana nice to meet you. Nafurahia kupatana na nyinyi. Maana nice to meet you. Natoka jela Na pia Mwenyezi Mungu amenifungulia njia zangu, napatana na kama Coach Omi hapa kama advisor wangu, kama mzazi wangu. Anamshukuru pia, mambo mengi ameniambia, naona pia na catch up. Maanake mimi nilikuwa sisikii mtu, yani nilikuwa sisikizi mtu. Jina la kiuni nilikuwa naitwa Afande ndo askari. Afande ndo askari. Yani nilikuwa nikiingia mboka hivi, yani wananijua. Mimi nilikuwa nazuia wanangu wanadunga. Mimi nazuia watu wanadunga. Yote tisa bana, ndugu zangu Waislamu, zingatieni ibada, kuweni na respect na tuombeni Mwenyezi Mungu atujalie heri, atujalie mwisho mwema na atuepushe na adhabu ya moto. Manake tumefanya machafu mengi sana. Hakuna mwenye ana dhambi. Tumkimbilie Mwenyezi Mungu. Yote tisa, shukran bana Coach Omi kunipatia fursa hii. Asante kwa kunikumbusha. Mimi nilivyotoka jela niliamua niache utukutu, na pia tizi nilianza jela ile kuoma tu, nikaamua nikajimix na nikajichanganya na beach boxing, beach boxing, beach boxing. Kama kweli Mwenyezi Mungu akanipatia riziki yangu ya kunionyesha waweza ingia Nairobi kule. Na mimi si pro, mimi sasa ati mimi ni pro, kujiamini pia, kujiamini ni muhimu. Kusacrifice kama ndugu yangu hapa Shafi alivyokuambia, kusacrifice, kujiamini na kujitambua. Sasa mimi kazi yangu mimi ni boxing, na pia ni mchezo wenye naupenda, na pia naomba Mwenyezi Mungu anijalie heri, anifikishe mbali kama anavyoitwa mbali mbali. Nice to meet you. Shukran.
Allahu akbar. Mashallah, mashallah. Hapa leo tumepata somo kubwa sana. Hawa ndugu zetu wote hawa ambao wamezungumza hapa wanaichukua boxing kama life yao. Leo Mbalimbali ameweza kumaliza na msemo huo kwamba yeye amepitia machungu mingi sana katika udogo wake, lakini Mungu akaja akampa uongofu kuanzia si Muislamu mpaka akaingia katika nini? Uislamu. Pia vile vile kuanzia hajui kutafuta cha halali chake mpaka sasa amekuja kutafuta kwamba yeye anakuwa na njia mzuri ya kupata kipato chake kwa kupitia nini? Kupitia boxing. Basi na ametuomba tumwombee Mwenyezi Mungu kama vile anavyoitwa Mbalimbali, tumwombee Mwenyezi Mungu afike mbali. Afike mahali mpaka ulimwengu mzima wewe unamtambua kwamba Mbalimbali, kama vile wanavyotambulikana wengine katika ulingo huu wa sport. Na Mwenyezi Mungu atawawezesha wote, atawafikisha huko pa kunawiri katika kutambulika kiulimwengu kama vile wanavyotambulika wanaspoti wengine wote, na Mwenyezi Mungu na wao awafikishe. Semeni amin. Pongezi sana, twampongeza sana Coach Omi. Wallahi, safari moja tulifuatana na Babu Ali, tukaenda katika watu wakubwa wa hii coast, tulikwenda kumtembelea kwa tuna uwalishi wetu, tutaka kumwalika. Sawa. Coach, tukaenda kumwalika. Tulipokwenda kumwalika katika miongoni mwa hafla zetu, tuenda kumwalika hafla, akasema nyinyi kwenye motivation na waona mko na ule kijana anaitwa Coach Omi. Akasema mimi yule namtamani sana ule kijana yule, wafanya kazi kubwa sana, lakini jamii yetu haioni. Jamii hawaoni. Na bila akhasi akalaumu sana viongozi, akasema viongozi hawamuoni yule bwana kazi anaofanya. Yule anafanya kazi kubwa, afaa ule asapotiwe, apewe kila namna ya kuwezeshwa, yule awezeshwe. Na leo mnashuhudia kumbe kazi anayoifanya Omi ni hii ya kina Mbalimbali. Angalia urobari, uraibu, utukutu, uhalifu wa aina yoyote, kumbe Coach Omi ana control Mpaka unakuwa si uhalifu tena, unakuwa ni mtu kukuza kipaji chake kwenda kutambulika katika mataifa na ulimwengu. Congratulations Coach Omi, Mwenyezi Mungu akujaze khairi, Mwenyezi Mungu akubariki. Licha mimi alikuwa naona pangine huyu Vice President Coach Omi akimwona muita boss, kumbe huyu Vice President yeye ni vice versa, yeye amuita Omi nani? Kuna kazi kubwa na Omi anajitolea. Ndio hichi kitu ambacho kwamba kimezungumzwa hapa, kusacrifice. One day Coach Omi, Mwenyezi Mungu na mtume wake na waumini watakuja kuona na kushuhudia kazi unaoifanya na watakuja kutambua insha Allah Taala. Jazakallahu khair Coach Omi, karibu, wewe ndio umestahili leo kutufungia jalsa yetu. Karibu sana Coach Omi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitu mimi nataka kusema, jambo lolote lile ikiwa litafanywa kwa sababu ya dunia, basi huwezi kufika tena nalo miezi mitatu minne. Lakini chochote tutakachokifanya tukifanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, basi tutapiga hatua katika mambo mingi sana. Kwa kumalizia, vijana mmewasikia hawa, mmesikia silver medalist, tumemsikia Shafi amekwenda mpaka German, amerudi mbalimbali, amefungwa, amereform, amekwenda Nairobi. Kwa hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Yule anayekuambia we huwezi, amesema kwa uwezo wake yeye, sio uwezo wako wewe. Wewe unaposema waweza, wewe mwenyewe unaweza. Usifate mtu kauli yake. Hawa zile njia waliopitia, hata nyinyi pia zile njia mweza kupitia, lakini mufate yale masharti muloachiwa. Shafi akwambia nakimbia bila viatu, Komba amekwambia nikizungumza historia yangu siwezi kumaliza kwa sababu ana watu wengi pia wamepita katika maisha yake kando kuja kukutana na mimi. Tukimwangalia Coach Chris naye ana njia nyingi mpaka kuja kufikia kwa Vice President wa Kenya boxing nzima. So ni njia nyingi na safari ni kubwa sana. Kwa hivyo hata nyinyi pia vijana msiende uwanjani kama wacheza mpira ukasema mimi naenda kupoteza time tu. Uende kupoteza time pale. Ukiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Muislamu yote anapofanya jambo basi alifanye vizuri, alifanye vile linavyostahiki, ndio utapiga hatua. Lakini ukisema kwamba mimi naenda kupoteza time, hauwezi kufika mahali. Sisi tunaambua ni wavivu sana katika Mombasa nzima. Kwa generation ya sasa tuwajua watu wawili, Shafi na Kombo, ndio wako Kenya team. Na ukiangalia Mombasa ni kubwa sana, coast ni kubwa sana, wachache tunataka Kenya team kuwe na namba nyingi pale. Watu kama hawa tukiwapata, tuwafateni pale walipo. Kombo anajulikana yafanya mazoezi wapi, lakini Shafi yuko Nairobi, akija hapa, lakini pia watu wanawafuatilia wajue wapi sehemu wanazofanya mazoezi ili watu wakupate kufaidika na wao. Mtu kama Mbalimbali, historia yake pia na ni ndefu. Mimi nimekaa naye, kuna vitu waweza kucheka lakini nafsi yako ya kuuma. Ananiambia hakuna hata Disemba moja mimi nilikuwa nje, Disemba zote mimi wanafungwa. Coach Cobra juzi alikuja pale akasema ukienda Nyali Police pale jina la Mbalimbali limejaza kitabu kwa kutiwa ndani. Lakini Mungu ni nani? Usimkatie mtu tamaa. Hata katika Qur'ani anambia ni dhambi mtu kukata tamaa, sio? Na la qatnatu min rahmatillah. Kwa hiyo yeye hajakata tamaa, na sisi watu kama hawa mara nyingi tusiwafanyie kama kejeli. Tujaribu tuwashike mikono mahali ambapo wahitajiwa kusapotiwa. Mahali kuna support, na support kila siku mimi nasema si lazima iwe pesa. Mwenye uwezo na pesa asaidie pesa, mwenye uwezo wa nguvu asaidie nguvu, mwenye uwezo wa fikra asaidie fikra. Uwezo kuna namna nyingi, kullu ma'rufin sadaka, kila jambo jema ni sadaka. Kwa watu kama watu washikeni mikono, tuwapeni full support. Mtu kama amekubali, amerudi, ameacha yale ya nyuma, tujitahidini sana tusimkumbushe yale mambo ya nyuma. Mwache ayaseme yeye, lakini sisi tusimkumbushe yale mambo ya nyuma. Kwa sababu nini? Ashavuka kule. Vijana, message ya mwisho tukimalizia, maisha yaliyopita mbalimbali ni maisha mengi sana sisi mitaani ambao twayaona. Watu wazima wanavuta bangi na watoto wadogo.
Watu wazima ndo wa kwanza watu kuwaharibu watoto wadogo. Shanifahamu sio? Haya maisha ya kuiga kwenye mitandao tujaribu tuyaacheni. Vile watu wanavyopost vitu kwenye mitandao sio maisha yao wanavyoishi. Wewe ukiwa na rafiki yako sasa hivi watembea naye, wewe ukienda kwenu na yeye akienda kwao, yeye kwao atawekewa baga, wewe utakula ugali. Yeye kesho mpangiwa safari kwenda Dubai, wewe bado uko pale pale. Kwa hivyo kila ukiishi, jaribu kuishi na tabia nzuri, na kuishi na tabia nzuri haihitaji gharama. Haihitaji gharama kabisa, ni kujitolea kuishi na watu vizuri, maisha yako yatapiga hatua. Hapa kumesisitizwa discipline na mambo ya uraibu. Hiyo ndo challenge kubwa siku hizi. Siku hizi watoto wakienukia, kila anaenukia atakujaribu uraibu. Kuna wanaojaribu wakatoka na kuna wanaojaribu wakafia mbali. Kwa hivyo tuweni tahadhari haya tunayoambia na tuzingatie kila tunachoambiwa. Shukran wa jazakallahu khair.
Shukran Coach Omi, barakallahu fik, jazakallahu khair. Maalim dua inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. اللهم عافنا والطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.